Inaendelea.
Eh.
Lakini pale bwana kwenye USA Open kuna mwanadada anaitwa Naomi Osaka.
Eh.
Nianza kumueleza nani hapa Kido kwamba huyu aliwahi kuingia kwenye mahusiano yakamvuruga vuruga.
Eh.
Akaachana kwanza na tennis, yani sio kumvuruga kwamba kumchanganya kwamba akawa hayupo vizuri, hapana.
Eh.
Yani kimtani mbele tunasema yalimdatisha.
Eh.
Yani akasema mimi vitu vingine vyote naacha, mimi nadili na mapenzi tu kwanza.
Eh.
Umenielewa vizuri?
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku akawa kwenye mahusiano, aka stop kwanza kucheza tennis na baadaye ndo akaanza kucheza, ndo baadaye sasa baada ya muda mrefu kidogo akapata na mtoto na nini, ndo akaanza kurudi kwenye tennis. Na alianza kurudi kwenye tennis kwenye michuano ya Australian Open na hakufanya vizuri of course, ikaja French Open hakufanya pia vizuri, na sasa hivi yuko USA Open.
Open.
Na unajua ni bingwa mara mbili wa michuano ya USA Open eh?
Na ni kati ya mchuano mkubwa sana.
Sasa bana, jana alikuwa anacheza na mtu mmoja anaitwa sasa jina lake sijui nitalitamka vizuri. Anaitwa Ostapenko. Ni mtu ambaye alicheza naye jana. Sasa bana, wakati ile mechi inaendelea, sasa unajua watu wadadisi wa mambo ama wachunguzi wa mambo wakaanza kumchunguza pia upande wa fashion. Alishinda, lakini pamoja na kwamba alishinda, lakini watu wakawa wanaweka doubt kwenye aina ya nguo ambazo amevaa.
Uko navaa. Eh.
Alikuwa ametupia nguo fulani hivi, kidesign fulani hivi, aliwaka. Aliwaka of course, mimi niliona alipendeza. Unaona hizo nguo hizo, watu sasa wakaja upande wa pili kuzichambua. Kwamba moja kwamba kashinda, lakini kuna watu wanakosoa wanasema ni nguo ambazo sio, yani kwa mtu kama yeye hakupaswa kuvaa nguo za aina ile.
Eh.
Why?
Sawa eh? Sasa tutakuja kwa Kido, labda yeye ujue Kido ni fashion, ni mtu wa fashion, ni fashionista.
Fashionista. Twende guys.
Si unaona shingo nini eh? Mtu anawaka, si unajua mcheki mguu nini safi, vitu vimetulia.
What can I say?
Sasa kwenye zile nguo ambazo amevaa hapo, sasa tumpishe mchambuzi wa fashionista.
Fashion.
Hebu nipe ile picha tena direct.
Director atuwekee ile picha afu uone. Ingawa ni nguo ambayo kwenye tennis sio ina watu wanavaa. Ndo aina ya nguo ambazo watu wanavaa kwenye tennis.
Eh. Ndio tunapenda ukikimbia ukienda tap inaruka kwa juu.
Hebu niambie labda watu walikuwa wanasema nini, labda ni nguo ya utupu sana au colors zimewaka sana.
No. Zile ndo nguo za tennis, lakini watu wanasema nguo imeng'aa sana.
I understand, lakini what are the people saying?
Yaani kwamba ile rangi yani ni rangi fulani ambayo kwa yeye haikumpendeza.
Nipe hiyo picha.
Yani hizo ndo picha hizo wakati hapo ndio wakati anaenda kwenye court hapo.
Hata sasa what I will say about fashion na mwili wa mtu na kala ya mtu. Kila mtu ana namna ana feel comfortable kwenye mavazi. Umenielewa? Alex, wewe kuna aina ya nguo ukivaa unapendeza sana. Alafu kuna aina ya nguo ukivaa unapoa. Mfano ukivaa nguo ambazo ziko plain kama hiyo t-shirt uliovaa leo na hiyo jeans yako na raba zako, you are very simple but you look very good. Ukitoka kule mtu anakuona. Alex, you look, lakini mtu mwingine anaweza kuona sasa, uka kavaje? Lakini kuna aina ya nguo na rangi yako, umenielewa? Aina ya nguo na mwili wako vinaendana. So huyu ni tunaweza kusema ni mwanamke mweusi. Ukiwa mweusi you need things that make you pop. You need to shine. You need to be seen. Hasa ngozi yako sio kuwaka sana, lakini you need to be seen.
Utakuwa kuwaka.
Umenielewa? Ndio maana mtu mweusi akivaa nguo kama yellow, akivaa like white, akivaa kama hizi neon, hii ni neon green, akivaa kitu kama hicho, you can see from afar kwamba okay, this is nice, this is good.
Yeah.
Umenielewa? So I feel kwa huyu dada alikuwa amevaa kitu ambacho yeye kimemfanya apop. Alafu sio kwamba amechukiza, kwa sababu hii rangi alioivaa tayari ameshaipoza na kitu cheupe.
Chini.
Umeelewa? Ano, hata katikati pale kuna nyeupe. You can see, unaweza ukaona nyeupe.
Yes.
Hata hii ambayo ni before and after. Kwa sababu hii ya upande huu mwingine
Hii ambayo ina nyeupe juu ni wakati anaingia anaenda kwa yes, yeah.
ni wakati anaingia, so hiyo ni before, alafu after akiwa uwanjani. Both of them, umeelewa?
Yeah, ambayo ndio hiyo ya pili ambayo ameshika nani.
Both of them tayari zina white, zina hiyo green, alafu chini kuna white and green. Tayari ameshapoza. Mimi sidhani kama alikuwa amechukiza. What I would say kwa mtu ambaye amemwangalia, inawezekana anayemuongelea akawa ni mtu mweupe. Amewaza, kwa sababu ukiwa unamtafsiri mtu kwa jinsi alivyovaa, unajiwazia wewe ungevaa vile ungeonekanaje.
I feel watu wengi ndio wanavyo judge mavazi ya mtu. Kuna mtu ameniangalia mimi leo hapa nimevaa full black akajua zee angevaa full black angekuwaje. Obvious inawezekana asingependeza kama mimi ambavyo nimependeza. Umenielewa? Hebu imagine mtu mweusi nding akavae black nyeusi nding nding, angeonekanaje? Not good, right? Si ndio? So I feel ni jicho la mtu na ambavyo yeye ameona.
Yes.
Like for me, kwa jinsi alivyovaa, I feel like she look good. She looks good with the color ya nguo ambayo amechagua. Na vazi lake la uwanjani is very good. Hili la before, I do not know what she was thinking. Alitaka kikae kama kiflyer dress, akae kibebish. I do not know, but whatever the thing, the colors were like on point.
Sasa bwana, hiyo ndio ambayo iko nazungumza sana watu wengi, lakini ujue huyu dada anavalishwa na kampuni ya Nike.
I wanted to say the same.
Nike ndo ambao wanamvalisha. Sasa kuna watu wanaenda mbali wanasema sasa mimi hapa nakuambia kwa sababu nilikuwa nafuatilia kwenye michuano ya iliyopita ya Australian Open, Aryna Sabalenka alikuwa amevaa aina fulani hivi ya nguo ambazo zilipop up sana, yani watu walimjadili sana kwenye fashion kwamba alivaa vizuri na nini na nini na nini. Kwa hiyo ile ili kama iliwafanya Nike kuona wanaweza kumtumia Naomi Osaka kwa sababu ni mtu ambaye wanamvalisha na yeye aweze kuzungumzwa nje ya tennis. Yani atacheza game yake ya tennis kama kawaida, lakini before game ya tennis nini ambacho kinafanya kitasababisha azungumzwe kingine, ndo wakaleta hiyo nguo ambayo kidogo imeleta mijadala kwa watu wengi. Kwa hiyo wataalamu wa mambo wanakuambia kibiashara tayari Nike yeye kauza, kwa sababu kinachozungumzwa ni nguo ambayo kila mtu anaifuatilia, of course kila mtu anafuatilia, anaangalia.
Kauza sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.